Na akisema aitoe kabla hajaniona, nahisi nitaifanya copyright kwa sababu ameiba kazi yangu. Mimi siwezi kutafuta kiki kwa Jay Dollar, ni mdogo sana kwangu, ni msanii mdogo kwa sababu hajanifikia hata kwenye masuala ya kuimba sijui na nini, bado ni mdogo. Na hawezi kunitisha hadi kwamba nifike hatua ya kuenda kuomba nani, kutafuta nafasi ya kupenya kupitia Jay Dollar, hapana.
Yeah guys, kama ulivyosikia katika vitu ambavyo mi havijanikosha hata kidogo ni kuhusu huyu jamaa. Huyu jamaa jina yake Yeye Mardin. Yeye Mardin ni moja kati ya wasanii ambao mimi nilikuwa nakubali. Kuna ile ngoma yake aliimba sijui "Baby let me be your police, your baby. I go be your soldier, eh, ah, ah, ah." Hiyo hapo ni moja kati ya ngoma ambazo mimi huwaga nazikubali kutokea kule kwetu Nyarugusu, au sio? Ila kumuona huyu jamaa akiwa anamkaribisha Jay Dollar kwenye music ya pale sasa, au sio? Sikia kwanza ngoma ya Jay Dollar kabla sijaendelea na kuletea kuna issue ambayo inaendelea mjini sasa hivi ni kuhusu huu brother na Jay Dollar. Sikia hii ngoma ya Jay Dollar alafu utaniambia.
Ekyosola na shepu mule momona yato mama milioni nile mokona basutwe andotolonda mule mokoma i londo tomololonga tunwa moshona benu.
Yesu, umesikia? Atambone mtemano oh, ah. Unasikia? Ehe, ngoma kali sana, ngoma kali sana. Katika ngoma ambazo Jay Dollar amewahi kutoa, hii hapa ambayo ameenda kutolea kule Nyarugusu. Guys, hii ni hiti. Hii ni hiti. Hii ni bonge la ngoma. Kwa hiyo jamaa alivyofanya kazi, amepewa support na kina Nyagomani, sijui kina Mama Zuu, kina nani, sijui yani wasanii wengi, ile kuonesha kuwa oya, karibu home, kazi yako ni nzuri, tumependa watu wengi. Oya, sikia nikwambie, mimi sijawahi kufanya challenge eti mtu akanifuata akaniambia sijui nitakupatia hela, sasa sijui atanilipa bei gani mimi nimfanyie challenge. Hapana. Ila mi waga nafanya challenge kwa ile ngoma ambayo mi naipenda. Yaani nikishasikia ngoma tu nikisikia yani kama vile inaniingia, au sio? Yaani ngoma ishanifika akilini hapa, ishaniganda. Nakuwa nafanya challenge kila muda. Yaani kila muda nikiwa naongea na Mama Sita nakuwa namwimbia kwa wimbo. So huyu jamaa akatoa ngoma yake, afu Yeye Mardin amedai kuwa yani kabla ya jamaa hajaachia, yani zile challenge tu, Yeye Mardin kaona na kashashtukia dili. Kasema hii hapa ni ngoma ambayo ameisample kama ya kwangu. Na sio tu kusample, yani melodies zinaendana vile vile mpaka zile, yani kama Yeye Mardin kaangukia hapa, Jay Dollar na mwenyewe kaangukia hapo hapo. Vitu kama hivyo. So Yeye Mardin kasema kuwa ukitoa hii ngoma mimi sitokubali ngoma itoke. Nitaishusha kama copyright. Oya, hakuna kitu kinauma kama umefanya ngoma afu jamaa mtu mwingine anakuja anaishusha kisa ni copyright. Kuna wasanii wanaingia studio, idea zake zinatoka hapa kichwani, anatoa ngoma, yani anarekodi kila kitu, anatoa ngoma. Baadaye sasa ndo anakuja kusikia ngoma yako, ndo anakuja kumbe ni ngoma ambazo zinaendana. Wakati alienda kurekodi hakuwahi kusikia ngoma yako, aidha alikuwa hana idea. Japokuwa sijasema kuwa Jay Dollar alikuwa hajawahi kusikia hiyo ngoma nani ya Yeye Mardin, aliwahi kusikia. Na leo katika pita pita zangu nilikuwa kwenye nenda kuitafuta hiyo ngoma ya Jay Dollar yenyewe, sijui Pisikali, nikaikosa. Nilivyoikosa nikasema ngoja ende kuangalia. Nilipita kwenye account ya Chance Kivuruge nikakutana na interview ya Gapawa. Kwa pale nikaenda kuangalia kwenye page ya Gapawa. Kwenye ile page ya Gapawa nikaja kukuta kuwa jamaa amesema kuwa hawezi, yani hawezi kubali hiyo ngoma itoke. Oya, niliumia sana ese. Yani kuona jamaa katoka mbali, katoka Malawi, Jay Dollar kaja pale Nyarugusu kwao na watu, au sio, kwao na wajanja, afu tunampokea kishamba namna hii. Yaani jamaa kaja Nyarugusu afu tunampokea kishamba. Yani huyu ni mgeni, ni mgeni guys. Ametoka mbali. Cheki ngoma yake aloachia. Hata kama zilikuwa zinaendana bro, kausha. Sasa hapa cha kufanya ni Yeye Mardin. Sidhani kama Yeye Mardin ndo anaweza kumfuata Jay Dollar. Hapa inatakiwa Jay Dollar amfuate Yeye Mardin, waongee, yani haya mambo yaishe. Mbona ni mambo ya kawaida? Lakini hii kitu kinakuwa kinauma sana.
Kwa maana nakumbuka kipindi nafanya kazi kwenye TV fulani hapa Sweden, tuliposti kitu ambacho kilikuwa kinaendana na ngoja niseme, nilikuwa nafanya kazi Mifa TV, niliposti video ambayo ilikuwa inaendana na video nyingine hiyo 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 TV, siwezi kuificha, Tanganyika TV. Oya, ilifika kwenye views kama 22,000 ndani ya masaa machache. Oya, majamaa kapaniki, wakatuma message. Siku hiyo nilikuwa nimelala, bosi wangu na mwenyewe alikuwa amelala, tukakosa kuinani hiyo, tukakosa kuitoa. Kwa hiyo wakaturipoti, ikatolewa kama copyright, inakuwa inaacha doa, sio kitu kizuri. Oya guys, ongeeni tupate ngoma yetu. Sisi tunataka tukienda kuitafuta Piskali tuione na tuenjoy. Ni bonge la ngoma guys, tuendelee kusapotiana, sio kubaniana. Yani kitu kama hicho. Sidhani kama mimi ni mtu yoyote ambaye naweza nikamua kitu, lakini.